I say kwa mara nyingine tena Mohamed Gawaza anaendeleza gurudumu 0684863138 0718567689. Katika video ya kwanza au katika audio ambayo nimetanguliza nilielezea jinsi ya kutengeneza chaki, nikaelezea mali ghafi ambazo zimehusika moja kwa moja katika utengenezaji wa chaki. So ukiwa hujasubscribe, don't forget to subscribe in my channel, don't forget to share, to like, to comment pia na kadhalika. Kwa update nyingi na trendi nifuatilie. Naitwa Mohamed Gawaza. I say Instagram Mohamed Gawaza, Facebook Mohamed Gawaza, vile vile unaweza kunifuata kunifollow Twitter kwa Mohamed Gawaza, au kaja kwa YouTube channel yetu ka comment, ka share, ukafanya vitu vingi kabisa, tunapenda, I like that. So twende moja kwa moja katika hatua ya pili ya utengenezaji wa chaki. Nikukumbushe tu tulipoishia, tulichukua kilogramu moja gypsum ambayo nilikuwa ni chokaa nyeupe, then tukamix na maji ilikuwa ni lita 1, then tukatia na rangi, tukakoroga kwa dakika zisizopungua 10 mpaka 20 kutokana na nguvu za mtu anayekoroga na kifaa ambacho kinatumika katika kukorogea. So hii hapa hatua ya pili. Utachukua mchanganyiko wako sasa umeshakuwa ni uji mzito kabisa. Ule mchanganyiko wako ambao umekuwa ni uji mzito, utaandaa mold yako ambayo inakuwa labda kimfano mtu ametumia mold za aluminium foil paper, inakuwa fresh zaidi, anaweza akaumimina ule kisha akaja kukausha juani. Au mwingine anatumia hizi moldi za bati ambazo zinatengenezwa viwandani kwa ajili kama Sido vile Sido pale Small Sido anatengeneza, unaweza kuzipata moja kwa moja kisha ukaja kutengeneza hizi chaki zako. Kwa hiyo utachukua ile uji utaitia katika moldi zako na utaweka juani kwa dakika chache au kwa masaa kadhaa. Hakikisha jua linakuwa la kutosha, sio ukaweka jua kivulini. Make sure kama unaweza kuweka jua bati na kwa fresh kabisa, kwa sababu zitakauka vizuri kwa muda wa masaa kadhaa. Hakikisha jua linakuwa la kutosha. Na katika hatua hii sehemu namba 3 tutasoma kwamba baada ya kuichukua kutoka juani utaikuja utaichomeka jikoni. Nadhani watu wa Morogoro au watu wa mikoa ya kusini wanafahamu zaidi, wale ambao wanachoma matanuri, wengine wanatumia mapumba, wengine wanatumia kuni. Basi natakiwa uje uchukue zile chaki uzichome moto. Means kwamba inawezekana ukapika moto then ukaotoa kuni, alafu majivu yale bado yamekuwa ya moto moto, ukaingiza chaki zako ukaziacha kwa muda kadhaa, kisha ukazitoa. Au wengine huwa wanatumia njia hii hapa, wanachukua moto kama kawaida, wanatia karai lake kisha akatia chaki mule akazikaanga. Kwa hizo zote ni njia ambazo zinakuwa nzuri katika matumizi kwa utengenezaji wa chaki wa staili hii. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo chaki zako zinakuwa zimeshakamilika kabisa, zimeshakuwa ngumu. Mimi hata kama unaandika haitatoa dust. Kwa sababu gani? Umeichoma juani, vumbi likapungua, kisha ukaja ukapiga tena na moto, chaki inakuwa ngumu. Ukidondosha chini hivi na katika vipande viwili bila tatizo lolote. So baada ya hapo unaweza ukafanya packaging, ukaweka katika vifungashio vyako, ukapiga lebo. Usisahau vile vile kuhakikisha lebo zako zinakuwa na alama TBS. Unaweza kusajili alama TBS, ukaiweka nakala ya kwako, wapi unapatikana, information zako, location na kadhalika. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo unakuwa umeweza kutengeneza chaki zako na zimekuwa nzuri, hazina tatizo lolote. Lakini kuna watu wale ambao wanataka mashine za utengenezaji wa chaki. Mashine za kutengeneza chaki bwana ni very ghali, kwa sababu mashine ya chaki inawezekana ikakosti mpaka milioni 2 inafika. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba chaki si kitu cha kawaida. Mashine inafika mpaka milioni 2 ya kutengenezea chaki. Na nitajitahidi katika ili uone hiyo mashine inakuwaje kwaje, ipo vipi katika hiyo vitu, na kama mtu anapenda anaweza akacheki moja kwa moja Sido wanauza hizi mashine, au kuna jamaa wale wanatoa Opel na wanafanya kazi kama hizi kutengeneza mashine, packaging wanatengeneza. Kwa mawasiliano unaweza kanipigia moja kwa moja nikakupa namba zao, au kama unaweza ukacomment hapo chini kisha nikawapa namba zao na kadhalika. Then nitawapa na link ambayo itakuwa ikionyesha wapi wanapatikana, wapi unaweza kwa office moja kwa moja bila tatizo lolote. I say Mohamed Gawaza, kupitia hapa unaweza kupata vitu vingi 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 kabisa kupitia channel hii Gawaza Pay, Gawaza Online Television. So big up to mpaka muda huu unanisikiliza. Jina langu Mohamed Gawaza. Ikiwa hujisubscribe kupitia YouTube channel yetu hii Gawaza, unatakiwa subscribe hapo, kwa sababu update na trend nyingi kila tukitoa video zitafika mpaka mlangoni kwako. Kwa sababu gani? Umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Big up, big up to wewe. Jipigie makofi kwa sababu wewe ulio subscribe. Kuna wewe ambaye bado subscribe, basi subscribe pia, bonyeza alama ya notification kwa update ambazo ni nyingi nyingi kabisa.
Namba zangu za simu 0718567689, namba zangu za Tigo 06848631. Vile vile masomo ambayo tunadili nayo, sabuni za maji, sabuni za pani, sabuni za unga, detergent soap au detergent powder wanaita, wengine wanaita shampoo, wanaita hand wash, wanaita disinfectant, toilet cleaner, tiles cleaner au windows cleaner, gas cleaner. Hizi zote tunafundisha moja kwa moja. Kwa hiyo tu usisahau kunipigia namba zangu nilizokutajia, au angalia upande wa juu pale kuna vitu pale vinapita. I see.